Na moja kwa moja basi mikononi mwangu nina magazeti kadhaa ambapo nina Nipashe, Mwanga wa Jamii, nina The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nina Mwananchi, nina Habari Leo, nina Jambo Leo, Sauti ya Jamii, pamoja na Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Na moja kwa moja basi nianze na Nipashe ambapo habari kubwa inasema sukari iliyofichwa yagaiwa bure. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Mimi sio katili bali wanaoibia wananchi ndio makatili, asema Magufuli. Chageni awavaa wabunge wapya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 29. Rais akataa ombi la wabunge. Habari hii inaendelea ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inayosema utaratibu mpya wa ajira waanza migodi yenye hisa za serikali, Mpina anusa ufisadi ofisi yake. Lakini pia kuna habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza inasema sukari yaanza kugaiwa bure. Ngoja nikupe undani wa habari hii mpenzi mtazamaji. Siku chache baada ya Rais John Magufuli kutangaza kutaifisha sukari itakayokamatwa kutoka kwa wafanyabiashara wanaoficha na kuingiza nchini kinyume cha sheria, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jana iligawa kwa taasisi 31 za mkoa wa Lindi mifuko 5319 ya bidhaa hiyo iliyokamatwa mkoani humo Februari mosi mwaka huu. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa ya ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli, lakini pia ikionyesha ramani ya Tanzania, inaonyesha bei ya sukari kwa baadhi ya mikoa, ambapo Mwanza bei ya sukari kilo moja ni shilingi 3500, Simiyu ikiwa ni shilingi 5000, Arusha ikiwa 2400, lakini Tanga ikiwa 2400 pia, Dar es Salaam ikiwa 2800, Ruvuma ikiwa 3500, Mbeya ikiwa 2500, pamoja na Dodoma ikiwa ni shilingi 4000. Huu ni muonekano wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande sasa wa gazeti la The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, Panama Papers kuibua bomu jingine leo. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Lakini habari picha pa inaonyesha wa viongozi wa Kiafrika ambao walitajwa hapo mwanzo katika nyaraka hizi za siri. Kuna Jacob Zuma, Raila Odinga pamoja na Joseph Kabila kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni basi gazeti hili la The Citizen. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema Rais, sera ya viwanda ya JPM yapata vikwazo vinne. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mimi si katili, asema Magufuli. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapo inasema serikali kuanzisha EWURA ya sukari. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema waziri apewa maji machafu anywe Dodoma. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani basi kuna habari inasema vigogo wa Chadema Kyela wavuliwa uongozi kwa usaliti. Taasisi ya saratani Ocean Road ni mateso. Habari nyingine inasema serikali kuanzisha EWURA ya sukari. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari picha hapa inaonyesha naibu waziri ofisi ya waziri mkuu sera bunge kazi ajira na walemavu Anthony Mavunde akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nala mkoani Dodoma juzi. Lakini pia habari picha nyingine hapa inamuonyesha Rais wa Tanzania Rais Dr. John Pombe Magufuli kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni basi gazeti hili la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari kubwa inayosema mimi sio jeuri wala katili. Asema JPM. Asema moto wa utumbuaji ndio kwanza umeanza, asisitiza amejitoa kafara kutetea wanyonge. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema sababu za wabunge kuomba rushwa hizi hapa. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema serikali kutoa bure vifaa vya kujifungulia. Mzee miaka 124 atoa siri ya kuishi miaka mingi. Lakini habari nyingine inasema sababu ya wabunge kuomba rushwa hii hapa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akipokea zawadi ya Rozari kutoka kwa paroko Peter Pinto aliposhiriki ibada ya Jumapili ya kupaa kwa Bwana katika kanisa Katoliki parokia ya Toleo la Bwana jimbo kuu la Arusha jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha.
Na nikiweka pembeni basi gazeti hili mpenzi mtazamaji, kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa inasema mambo 10 yanayotesa bunge la 11. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mbunge CCM Meya da watajwa hujuma ya sukari. Habari nyingine inasema Ndugai awakingia kifua wanaotuhumiwa kwa rushwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema Spika Ndugai awakingia kifua wabunge wanaotuhumiwa na rushwa. Lakini habari nyingine inasema Hamad Rashid mwenyekiti ADC wauawa kwa tuhuma za utapeli. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Lakini habari picha pia inamuonyesha naibu spika wa bunge Dr. Tulia Dickson kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema Magufuli awagomea wabunge CCM, asema kama fedha wanazopata haziwatoshi wajipime wachukue hatua. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine hapa inayosema mswada usiopendwa waja ni ule unaozuia wafanyabiashara kuwa wanasiasa. Habari kamili basi inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Habari nyingine inasema Hamad Rashid au mwenyekiti. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine kwa upande wa kurasa za ndani basi kuna habari inayosema Utega kuibaruta serikali kortini, wauza vitumbua kupatiwa mikopo, daladala da watishia kugoma. Habari nyingine inasema ADC watimuana Hamad Rashid au mwenyekiti. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini habari picha hapa inaonyesha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Kangi Lugola kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na gazeti hili basi ndio linanipa fursa ya kukuletea upande wa michezo wa magazeti haya, ambapo moja kwa moja basi naanza na Nipashe. Kuna habari inayosema hii ndiyo Yanga 2016, huo ni ubingwa wa 26 ikiwa imebakia mechi 3 mikononi mwa ligi hiyo ya Tanzania Bara inayotarajiwa kumalizika Mei 21. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa ya michezo ya gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, yamekwisha, Yanga sasa ndiyo washindi. Kwa upande wa habari picha pana inaonyesha wachezaji wa Mwadui wakishangilia goli lao la kwanza jana kama unavyoweza kuona hapa katika picha.